Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili
Hali ya ukusanyaji wa mapato ya serikali. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, kwa kipindi cha mwaka wa fedha 22/23 mapato ya serikali yalifikia shilingi bilioni 1590.3 sawa na asilimia 61.8 ya makadirio ya ukusanyaji wa shilingi bilioni 2572.7. Makusanyo haya yanajumuisha mapato ya ndani ya shilingi bilioni 1193.1 na mapato mengineyo ya shilingi bilioni 397.3. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, katika kipindi hiko ukusanyaji halisi wa mapato ya ndani umefikia shilingi bilioni 1193.1 sawa na asilimia 96.7 ya makadirio ya ukusanyaji wa shilingi bilioni 1234.1. Hali ya ukusanyaji wa mapato umeongezeka kwa asilimia 34.2 ukilinganisha na mwaka wa fedha 21/22 ambapo jumla ya shilingi bilioni 889.1 zilikusanywa. Aidha, makusanyo yatokanayo na kodi yamefikia shilingi bilioni 1038.3 sawa na asilimia 98.5 ya makadirio ya ukusanyaji wa shilingi bilioni 1054.6 kukiwa na ongezeko la mapato la asilimia 38.3 ukilinganisha na mwaka wa fedha 21/22 ambapo mapato ya kodi yalifikia shilingi bilioni 751.0. Mapato yasiyokuwa ya kodi yamefikia shilingi bilioni 154.8 sawa na asilimia 86.2 ya makadirio ya shilingi bilioni 179.5. Mapato hayo yameongezeka kwa asilimia 12.1 ikilinganishwa na mwaka wa fedha 21/22 ambapo jumla ya shilingi bilioni 138.1 zilikusanywa. Kwa kipindi cha mwaka wa fedha 22/23 jumla shilingi bilioni 172.4 zilipatikana kutokana na mikopo na ruzuku sawa na asilimia 25.4 ya makadirio ya shilingi bilioni 677.7 ambapo ikilinganishwa na mwaka fedha 21/22 jumla shilingi bilioni 173.3 zilipatikana ambapo kumekuwa na upungufu wa shilingi bilioni 0.84 kwa mwaka wa ukaguzi. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, hata hivyo, kwa mwaka fedha 22/23 jumla ya fedha zilizopatikana kutokana na msaada wa kibajeti ni shilingi bilioni 67.4 sawa na asilimia 674.3 ya makadirio ya shilingi bilioni 10.0. Marejesho ya mkopo wa benki ya Exim yalifikia shilingi bilioni 130.4 sawa na asilimia 96.1 ya makadirio ya kurudisha shilingi bilioni 135.7 na shilingi bilioni 27.0 zilipatikana kutokana na serikali kukopa kwa ajili ya miradi ya maendeleo ambapo ni sawa na asilimia 6.8 ya makadirio ya kukopa shilingi bilioni 400.0.
Kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.